Ilikuwa ni safari yenye milima na mabonde, safari ambayo ilijawa na mikakati chungu nzima ya kukampeni na kuwashawishi wapiga kura kuunga mkono sera za Kenya Kwanza katika mbio za kuwania urais. Baada ya kura katika uchaguzi wa tarehe 9, kesi ikawasilishwa katika mahakama ya upeo kupinga ushindi wa William Ruto kama rais mteule, ila ushindi wake ukahalalishwa na jopo la majaji 7 katika mahakama ya upeo.
As a consequence, we declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Na sasa uapisho wa Ruto kama rais wa tano umetengewa siku ya Jumanne tarehe 13 wiki ijayo.
Mtu anasimama
Kamati ya mpito inayoongozwa na mkuu wa huduma za umma Joseph Kinyua imekutana siku ya leo ili kuandaa mikakati ya kufanikisha uapisho huo.
Meant to facilitate a smooth transition to the incoming administration as announced yesterday. I'm pleased to notify the nation that I have this morning chaired a meeting of the assumption of the office of the President Committee. The meeting was preceded by the decision of our nation's apex court that upheld the declaration of His Excellency William Ruto as President-elect.
Jumanne wiki ijayo itakuwa siku ya mapumziko ili kutoa nafasi ya Wakenya kushuhudia uapisho huo. Kinyua amesema uapisho huo utakuwa katika uga wa kimataifa wa Kasarani.
Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. The date of the swearing in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya.
Baadhi ya walioshiriki mazungumzo hayo ni wale waliokuwa kwenye mrengo wa Kenya Kwanza.
We convened this morning to progress on the preparations for the transition from the fourth administration to the fifth administration that have been ongoing from the 12th of August. Today's meeting featured the representatives of the president-elect, including Mr. Davis Chirchir, Honorable Justin Muturi, Honorable Gladys Boss Shollei, and Ms. Veronica Maina.
Ruto atachukua usukani kama rais wa tano baada ya Rais Kenyatta kumpisha mikoba ya uongozi. Siku moja tu baada ya mahakama ya upeo kumuidhinisha rasmi rais mteule William Ruto kama rais mteule wa taifa la Kenya, sasa ni rasmi kuwa uapisho wake utakuwa ukifanyika, na hii yote ni baada ya kamati ya mpito kuanza kuweka mikakati ya uapisho huo. Kamati hiyo imesema itakuwa ikitangaza siku ya Jumanne kama siku ambayo itakuwa ni mapumziko ili kuwapa Wakenya nafasi ya kuhudhuria uapisho wake rasmi kama rais wa taifa la Kenya. Nikiripotia runinga ya Ebru kutoka Harambee House, jina langu ni Kaindo Stefano.